Ulimi wako tu utakuwa umesalimika na maafa mengi. Imamu Shafi, mwanachuoni huyo, asema ma in nadimtu ala sukuti marratan, sijawahi kujutia kunyamaza kwangu, yani nijute kwa sababu eti nimenyamaza, sijawahi. Walaqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini nimejuta sana kwa kuzungumza, yani kule kunyamaza sijawahi kujuta, lakini kule kuzungumza nimejuta mara nyingi. Ulimi huu una machumo ya madhambi yake. Wako baadhi ya wanachuoni wanasema madhambi ya ulimi ni matano, wengine wasema madhambi yanayochumwa na ulimi ni masaba. Yaani haya ndio madhambi yanayochumwa na ulimi. Wasema hata vita vinavyoendelea ulimwenguni, mapigano, mwanzo awaluhu kalamu, mwanzo huwa ni uchochezi wa ulimi. Yaani ulimi ndio unaochangia vita. Mahala popote ukiona kuna vita, chanzo chake palikuwepo na ulimi ndio ulitangulia. Haya madhambi ya ulimi haya, hatutaki kuzungumzia maafa ya ulimi, ni mengi, lakini wacha leo nitaje madhambi ya ulimi, na ukijiepusha madhambi haya utakuwa umejiepusha na dhambi ya ulimi. Miongoni mwa madhambi ya ulimi, alkadhibu, uongo. Kusema uongo ni dhambi linalotekelezwa na ulimi wako. Uongo chimbuko lake ni ulimini, na pamekuja makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza tabia hii na akisisitiza kwamba tabia ya kusema uongo ni barabara inayokupeleka motoni. Iyyakum walkadhibu, tahadharini na kusema uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujuri, hakika kule kusema uongo kunakupelekea uovuni, wewe kuwa muovu. Wa inna alfujura yahdi ila nnari, na hakika uovu nao unachukulia unakupeleka motoni. Wa inna rajula la yakdhibu, na hakika mtu ataendelea kusema uongo hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka mwisho sasa Allah ataandika ya kwamba fulani aendelee kuwa mwongo. Ikishaandikwa hivyo, wewe tabia yako itakuwa ni uongo tu, hata ufanyeje wewe utakuwa wajihisi kudanganywa, kwa sababu ishaandikwa kule. Isipokuwa dini ya Kiislamu ikatoa mianya fulani ya kusema uongo, ya kwamba hapa unaruhusiwa kusema uongo. Yaani baada ya kukaza kamba hivyo na kufunga milango yote ya kusema uongo, ikafungua baadhi ya milango kwamba unaruhusiwa hapa, inaruhusiwa useme uongo. Bimaana sio eti kusema ukweli panahitajika kila mahala, yaani lazima useme ukweli. Kuna mahala pengine inabidi nikisema ukweli patakuwepo na maafa, kwa hiyo afadhali niseme uongo ili tusalimike na yale maafa makubwa. Kwa mfano, wewe uambiwi utoe siri za maadui, Siri zenu kwa maadui, hasa katika vita. Labda umeshikwa, haya sema, mko wapi, mmeweka wapi silaha zenu, mnafanya tumeambiwa tuseme uongo, acha tuseme. Hiyo ni makosa. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa bikadhab, huyo si muongo anayetumia uongo kusuluhisha waliokosana. Watu wawili wamekosana, wewe ukatafuta njia ya uongo ili upatanisho uwepo. Basi Mtume asema laisa bikadhab, wewe si muongo, tumia uongo kuwapatanisha waliokosana. Mfano, fulani na fulani hawasemeshani, waliteta. Kwa hiyo wacha nitumie njia ya uongo ili kuwapatanisha. Uongo ambao ukibainika baadaye itajulikana kumbe ulikuwa una maslahi mazuri. Kwa hivyo kwa mfano unamwendea yule wa kwanza, fulani vipi? Mzuri, nimetoka kwa fulani, kwa yule niliyokosana naye, nakwambia hivi, anajuta, anajuta ni kwa nini niliteta naye, na hivi nakwambia natafuta njia ya kuomba msamaha kwako. Kwa hivyo amenituma mimi angalau umsamehe. Anaona aya, anaona aibu kwa lile kosa alilofanya, anajuta. Kwa hivyo amenituma mimi ili kuja, kwa hivyo nakuomba. Kisha unampatia na aya na hadithi, baadaye anakubali, kumbe hukuenda kwa yule. Kisha baadaye unatoka unaenda kwa yule, fulani vipi, umetoka kwa fulani, nakwambia anajuta. Ni mfano huu natoa. Kwa mtu huyu anatumia uongo ili katika njia ya mapatanisho waliokosana waweze kupatana. Na pia sehemu nyingine uliopewa nafasi ya kusema uongo ni mme kumdanganya mkewe. Wewe kama mme unaruhusiwa kumdanganya mke wako kwa vigezo fulani. Wajua wanawake hawa hawawezi wakatulia mpaka wadanganywe. Wakishadanganywa basi ndio wanatulia. Lakini mdanganyo huu wanachuoni wamebainisha, sio kumdanganya tu mke wako kila kitu, utakuwa unapata dhambi. Wakasema hili, ingawa Mtume hakubainisha hilo, lakini wanachuoni katika sherehe zao wakasema hili la mume kumdanganya mkewe ni yule mke aliye na ukewenza, mke zaidi ya mmoja, madanganyo ya mapenzi ili kuwaridhisha wale wake wawili, watatu, ni wanne. Kwa hiyo anapoenda kwa yule wa kwanza, oh, wallahi nakupenda wewe, wale wengine wanachukua nafasi ya pili, lakini wewe ndiye ninayekupenda sana. Kwa hiyo ninapokuwa kule mawazo yote huwa yako kwako. Alafu unapoenda kwa yule wa pili pia unaeleza hivyo, bana, nakupenda sana, sio? Unaona, sasa ni madanganyo hayo ya kutengeza mapenzi. Hivi ndivyo ilivyoelezwa, sio eti nitakununulia hichi, unamwahidi ahadi za uongo kwa kuwa dini imesema inaruhusiwa kudanganya, si hivi. Na inapofika wakati mahala hakuna budi isipokuwa kusema uongo, ya kwamba hapa nikisema ukweli, mbona nitafungwa mimi, nitakosa haki yangu. Leo si mtu anashikwa na maaskari njiani labda, kisha anabambikisiwa kesi au mambo ambayo hakufanya. Mara ushapelekwa mahakamani, unasomewa mashtaka ambayo hukuyafanya. Sasa unaambiwa umekubali ni kweli au ukikataa unapelekwa rumando, shughuli zako zinasimama. Sasa inabidi mtu, wacha nikubali, ni uongo, lakini wacha nikubali tu, nitoe hiyo faini ya shilingi 500 niachwe.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo ikiwa wewe huwezi kupata haki yako mpaka utumie uongo, basi unaruhusiwa, kwa sababu ni haki yako, lakini umewekewa vikwazo, na vile vikwazo inakupelekea wewe sasa inabidi useme uongo ili kupata ile haki yako. Au ikiwa itakuwa inahatarisha maisha yako. Leo desturi ya kawaida, mwizi ashikapo hapa, anaposhikwa upigwa mawe hadi kufa, hapa kapigwa marungu manini akafa, kwa sababu labda aliiba simu, aliiba kitu fulani. Sasa kijana naye ameshikwa, ndio wewe uliiba simu, na anajua akisema basi yeye ni kupigwa mawe mpaka kufa, kinyume na utaratibu wa kidini. Sasa hapa anaruhusiwa, anaweza akasema uongo, bana, sikuiba mimi, sikuiba, sikuiba, lakini awe anasema hivi kwa kuwa anajua watu hawa nikiwaambia ukweli watanipiga mpaka kufa. Kwa hiyo kule kusema kwangu ukweli kunahatarisha maisha yangu na nina majukumu mimi. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo anaruhusiwa. Na pia dini ya Kiislamu ikapendekeza basi Muislamu inapokuwa hakuna budi isipokuwa ni kusema uongo, basi atumie kitu kinaitwa tauria. Tauria, tauria ni kumfahamisha mtu kusudio fulani na wewe unakusudia kitu chengine, inaitwa tauria. Yeye anafahamu vingine na wewe unakusudia kitu chengine. Ndio ambayo Mtume sana sana alikuwa akitumia hiyo. Anapobanika sehemu, yani anahitajika aseme uongo, lakini anakwepa, anatumia kitu kinaitwa tauria. Mfano, zamani Mtume alipokuwa analiandama jeshi la Kikureshi, msafara wa Kikureshi ili kuuvamia. Baadaye mabadiliko yakawepo, kukawa kuna jeshi la makafiri linakuja kupambana na Uislamu katika vita ya kwanza ya Kiislamu ya Badri. Kwa Mtume alipokuwa njiani akipeleleza peleleza, ataka kujua huko anakoelekea kuna jeshi la aina gani, na pia nao hawakutaka kujulikana na maadui. Njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na kikosi cha majambazi kile ambacho kinapenda kushambulia misafara, na mtume wao walikuwa ni 313, hawajabeba silaha nyingi. Kwa hiyo hichi kikosi kikawasimamisha njiani, nao mara nyingi hawa majangili ya barabarani, mashifta tuseme, yalikuwa hayashambulii mpaka waulize waweze kujua ni kabila gani hili tunalolishambulia. Kwa hiyo walipokutana naye, Mtume ndio kiongozi, yule kiongozi wa msafara wa majangili akamuuliza Mtume, man antum, nyinyi ni kina nani? Sasa Mtume akaona hapa mimi nikijitambulisha hapa patabadilika, patakuwa mambo mengine. Sasa wewe ni nani? Nyinyi ni kina nani? Sasa nikitaja sisi ni watu wa Madina, nikitaja kabila hapo nitakuwa nimetoa siri. Mtume sasa akatumia tauria, akasema nahnu min Bani Ma, sisi ni kabila la Bani Ma. Bani Ma, Bani Ma, ma hadhihi alqabila Bani Ma. Oh, antum min Bani Ma, idhhabu. Palikuwepo na kabila linaitwa Bani Ma, Ambalo kabila hili halina uhasama wowote na hawa majangili. Kwa hiyo wale majangili, oh, kumbe nyinyi Balima, nendeni bana, ni wenzetu nyinyi. Na Mtume sio katika kabila la Banuma. Mtume anakusudia sisi ni Banuma, yani sisi ni watoto wa maji, sisi ni watoto wa maji, kwa kuwa sisi tumeumbwa kutokamana na manii. Khuliqa min ma, mumeumbwa kutokamana na maji. Kwa hivyo sisi ni Banuma, watoto wa maji. Kwa hivyo yule mbedui yeye akafahamu, oh, ni ile kabila, na Mtume yeye anakusudia sisi ni watoto wa maji, akaachiwa. Kwa hiyo wasema unaweza ukatumia tauria kama hiyo. Imamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa kulizuka katika zama zake mambo ya kwamba mashehe wanahitajika wathibitishe ya kwamba Qur'ani iliumbwa, Qur'ani ni kiumbe, na yule shekhe anayepinga itikadi hii aliadhibiwa na kutiwa gerezani na anaweza hata akauawa. Maskari walimfuata Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakamshika, wakamshurutisha aweze kuthibitisha Qur'ani ni makhluk, ni kiumbe. Na wakati ukisema hivyo wewe utakuwa umekufuru, kusema maneno ya Mungu yameumbwa wakati ni maneno ya Allah yaliyotoka mdomoni kwa kauli yake. Kwa hiyo kauli ya Mungu haijaumbwa. Sasa naye akashikwa, anaambiwa thibitishia umma, sababu yeye akishathibitisha watu wafuasi watamfuata. Kwa hiyo aliposhikwa, haya, thibitisha, tunataka useme Qur'ani imeumbwa, ni makhluk. Ahmad ibn Hanbal akatumia tauria, akasema, akanyosha vidole akasema, wacha niamue kusema Al-Qur'an, hii Qur'ani na Injili na Zaburi na Taurati, vyote hivi vimeumbwa. Fatarakuhu, wakamwacha. Kwa hiyo ikatangazwa Imamu Ahmad ibn Hanbal amekubali, wakati kumbe yeye anakusudia hivi vidole, asema Taurati, Qur'ani na Injili na Zaburi na vyote hivi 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 vimeumbwa, vyote hivi vimeumbwa. Kwa hiyo yeye anakusudia vidole, wao wamekusudia au amekubali Qur'ani imeumbwa. Inaitwa tauria. Wakati mwingine Imamu Shafi'i alikuwa anatafutwa na maaskari ashikwe, wanachuoni huyu. Wale maaskari wakamfikia, nao walikuwa hawamtambui kisura, wanafanya kuulizia ulizia, Imamu Shafi yuko wapi? Imamu Shafi yuko wapi? Tuonesheni yuko wapi, ili ashikwe. Kwa bahati nzuri wale maaskari wakamfikia huyo wanayemtafuta, eti wanamuuliza aina Imamu Shafi, yuko wapi Imamu Shafi? Sasa akisema ndiyo mimi, moja kwa moja anashikwa, na akisema sio mimi ni uongo. Sasa akatumia tauria, wakamwacha. Walipomuuliza aina Imamu Shafi, yuko wapi Imamu Shafi? Imamu Shafi fatamasha qalilan, ikawa anatembea kujiuliza Imamu Shafi. Akapaondoka mahala alipokuwa amesimama, pale alipokuwa amesimama akapaondoka kidogo. Imamu Shafi, Imamu Shafi, oh, Imamu Shafi, wallahi alikuwa hapa hapa sasa hivi kaondoka, alikuwa hapa ameondoka. Basi wale maaskari wakatoka haraka, wakatoka haraka kwenda kumtafuta. Sasa Imamu Shafi anakusudia kwa kuondoka.
Kwangu alikuwa hapa hapa, sasa hivi kaondoka. Wale maskari wanadhani kufika kwao ndiko Imamu Shafi ameondoka. Kwa hiyo wakatoka mbio kumtafuta, wakati yeye anakusudia ni yeye alikuwa hapo akaondoka. Ni tauria, tauria. Watu sema Ibrahimu alisema uongo aliposema faqala inni saqim, mimi ni mgonjwa. Babake alimwambia twende tukasherehekee, akasema mimi mgonjwa, ili ayavunje yale masanamu. Sasa wanachuoni wasema nabii yule si muongo, yani Qur'ani inathibitisha ya kwamba wadhkuru fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, siddiqa sighatul mubalagha. Ibrahimu alikuwa ni kweli wa kuzama, alafu leo uje usema alisema uongo. Ile ni tauria. Babake alifahamu kweli, lakini yeye anakusudia kitu chengine. Mimi ni yani, kutokamana kwamba ninajiona babangu anaabudu masanamu, watu wanaabudu masanamu, kitu hichi kimenitia unyonge kana kwamba mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa kwa haya ninayoyafanya ya kumwacha Mungu na badala yake kuabudu masanamu, yamenitia dhiki kiasi ya kwamba najihisi kama mgonjwa hivi. Kwa hiyo ndio maana kama mimi ni mgonjwa, lakini sio. Kwa hiyo baba akafahamu ni mgonjwa hivi, lakini tauria. Ibrahimu alipoenda Misri, mke wake Sara alishikwa na Farao. Ibrahimu alipoitwa akaulizwa, huyu ni nani? Akasema ni dadangu. Badala ya kusema mke wake, ni dadangu. Kwa hivyo mwingine anasema tunaona amesema uongo hapo. Ni kwamba kila mwanamke wa Kiislamu, Waislamu wote ni mandugu, Waislamu wote ni mandugu, alitumia njia hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa machumo ya dhambi ya ulimi ni alkadhibu. Ya pili, annamima. Annamima, fitina. Fitina chanzo chake ni ulimi, kuchukua maneno huku na kupeleka huku, yaani mradi watu wa ni fitina. Waarabu wasema da'il fitnata naima tarkudu bisalama, iache fitna imelala, utalala kwa amani. Alfitna naima, uchochezi umelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Allah amlani atakayeamsha fitna, sababu fitna ikiamka ni kipofu, inachanganya, ioni ya haki wala batili. Dhambi la pili la ulimi. Dhambi la tatu, alghiba, kusengenya, kutaja aibu ya mwenzako, sawaan yupo au hayupo. Almuhimu, kusengenya ni chumo la ulimi. La nne, almanni. Almanni ni kujigamba na kutaja fadhila uliyomfanyia mwenzako, ni dhambi hiyo. Fulani bana, wamuona yule, ni mimi ndiye niliyemsomesha, ni mimi ndiye niliyemfikisha mahala, ni mimi. Yaani wewe unataja yale mema yako uliyomfanyia mtu. Jambo hili limekatazwa na Uislamu. Tenda wema, nenda zako. Ya nini kuanza kusubiri usifiwe au kuanza kutajataja? Inaitwa almanni. Dhambi lingine la ulimi, albuhtan. Albuhtan, singizio, kumsingizia mwenzako ni katika dhambi. Dhambi lingine alhalaf au alhalf, viapo vya uongo, viapo vyote hivi vinatoka ulimini. Dhambi la mwisho ashatmu, matukano. Kutukana chanzo chake kinatoka ulimini.
Haya ndiyo madhambi ya ulimi. Tukijiepusha na madhambi haya, basi tutakuwa tumesalimika na ndimi zetu. Muombe Allah atujalie ni wale wenye kusikia maneno ya sawa na kuyafata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ust Shani.